Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie kuhusiana na hii series ambayo inazidi kutrendi na kusambaa sana mitandaoni. Sasa tumetoka kukuletea mambo ya uchawi, mambo ya kutoana kafara, mambo sijui ya manini, kurogana kama kote. Huyu ni mke mwenza na ni wake wenza, au sio?
Wenza, mtu na mke, yani mtu na mke mwenza.
Ya mtu na mke mwenza. So tunafahamu kabisa kwamba Lukamba ana wake wawili, ambako kuna mke mkubwa ambaye anaitwa Shumimi na mke mdogo ambaye anaitwa Sesi. So wawili hawa wameweza kuingia katika zoruba katika mazungumzio, au sio? Maanake watu wanawazungumza au sio?
Kuzungumzwa sana.
Kutokana na vitu ambavyo wameamua kuanikana wenyewe live. Sasa huyu mke mkubwa ndio design kama kachafukwa hivi, so anatoboka, anafunguka vitu vingi ambavyo mke mdogo waga anamfanyia, na sisi kazi yetu ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii huko. So tumetoka kukuletea moja kati ya caption ambayo mke mkubwa huyu ambaye ni Shumimi anamuonya mke mdogo kwamba tafadhali, tafadhali na kuomba usije ukarudia kumtaja jina la mtoto wangu. Anaitwa nani?
Imran.
Anaitwa Imran, au sio?
Ya,
Ya jina la mtoto wangu, ngoja tumuone hapa mtoto wake ambaye anaitwa Imran. Unaona? So mke mkubwa anamwambia mke mdogo usije ukarudia kumtaja jina la mtoto wangu Imran, nitakuvunja hizo miti. Akiwa na maana ya kwamba atamvunja miguu yake. Miguu yake ni miembamba sana.
Yeah.
So Shumimi amezidi kudondosha jumbe mbalimbali. Kuna huu hapa ambao ameanika live na ujumbe ndo kidogo umetustua. Ameanika live kwamba huyu mwanamke alishawahi kufanya mapenzi na Lukamba akiwa kwenye treni, tena akiwa ndani ya period.
Sasa hiyo nisi ndio ile safari ya kwenda Kigoma.
Aliliwa kwenye treni akiwa anaenda Kigoma huku akiwa period.
Yeah, yani sitaki kuongea hizo laana hizo. Kwa sababu kwani yeye amejuaje?
Unajua kiimani yetu sisi, dini yetu, kuona tu zile damu za mwanamke ambaye yuko period unaweza kalaaniwa.
Laana. Hata sidhani Sidhani kama hata
Labda uone kwa bahati mbaya. Kwa bahati mbaya hamna shida. Lakini ile unajua alafu
unafanya vitu kama vile. Unajua anashinda mimi swali langu nakuwa najiuliza swali ili ni yeye alijuaje mwanamke kwamba Lukamba alitembea na Sesi akiwa kwenye siku zake, yuko kwenye period.
Inawezekana huyu mwanamke ambaye ni Shumimi, huyu mke mkubwa.
Okay.
Kipindi kile anaenda Kigoma, sawa? Kipindi kile anaenda Kigoma, huyu mke mdogo hakuwa na Lukamba. Ila alikuwa kama hawala.
Sawa.
Umenipata vizuri?
Okay.
So baada ya huyu mke mkubwa kuwa ameenda kule na Lukamba, inavyoonekana ni kwamba mke mkubwa design kama alitelekezwa kwa muda. Huyu Lukamba akaenda zake kujiboost na huyu mke mdogo. Kipindi hicho wako kama mahawala.
Okay.
Lakini mke mkubwa alikuwa ni mo. So wenda kipindi ambapo huyu mke mkubwa sasa anaenda kulala pale ambapo alielekezwa kwamba mtakuwa mnalala hapa, akakuta damu. Wenda Kwa sababu wacha tuwasomee ujumbe.
Juu ya.
Ujumbe unasema kwamba eti tuna muda mrefu nyoko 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 nyoko, kwa sababu huyu mke mdogo alisema tuna muda mrefu tu tunajuana.
Tuna kitambo sana.
Tunajuana.
Mingi sana.
Yani yeye manake huyu mke mdogo na Lukamba wana muda mrefu.
Dai kwamba wana muda mrefu.
So anasema kwamba eti tuna muda mrefu nyoko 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 nyoko. Ulianza kuliwa kwenye treni tena huko kwenye period. Tueleze uliliwa wapi?
Upande upi?
Upande upi?
Wa mbele wa nyuma?
Upande.
Sisi hatumu uliliwa upande upi?
Manake mke mdogo anasema tueleze uliliwa wapi? Upande upi?
Upande upi? Kwa sababu ulikuwa P.
Kwa sababu ulikuwa period.
Kwa sisi ya mambo ya
Manake sasa kwenye
Alifumliwa malinda. Sasa sijui. Hiyo hizo ni siri na hii ni series kubwa sana maana
yani tunawaahidi hivi uhondo bado utazidi kuja kama Movie ni ndefu So anasema tueleze uliliwa wapi, upande upi?
Hii movie inaendelea. sana sana.
Mchafu mkubwa wewe. Endelea kuchokonoa. Endelea kunichokonoa. Mimi ni oili chafu, huwezi kunichafua, nitakuchafua.
Ni Konki Master.
Konki.
Konki.
Konki Master.
Konki tatu. Konki dadake na Konki huyu. Oili chafu.
Anasema yeye ni oili chafu, huwezi kumchafua, ukichafua itakuchafua.
Itakuchafua mwenyewe.
Basi hapa inakuwa mazito sana.
Kwa manake mambo ya kuvumbuliwa malinda.
Sasa
Kwa sababu mwanamke alikuwa period.
alikuwa period na tuambie ulilio upande upi? Upande upi sasa nauliza eh? Mtu kwanza tali sana.
Mbele nyuma.
Haya mambo ni mazito sana na Juma Lokole anafurahi vitu kama hivi.
Juma Lokole anasema kwamba mimi napenda haya mambo, sijui ninunue shari na washwa mimi.
Unajua kitu kimoja, ile siku ilikuwa ni ya nani huyu? Ya Esma reception.
Okay. Reception ile.
Ya nani Lukamba alionekana akiwa na mwanamke.
Nani sasa?
Lukamba alionekana yupo na mke mkubwa ashawekwa pembeni kabisa.
Na mke mdogo, mke mkubwa.
Hivi ni yani new couple in town. Yaani sio anaongelea ile mke mkubwa ashawekwa pembeni.
Kwa mke mkubwa Aisha lamba kama 50 zake hivi akakaa pembeni.
Yaani alikuwa aishaga yani wapote, lakini asema unajua yule ni mpya, tunasema kipya kinyemi, yani maana yake kipya unakijali.
Ni sasa na alivyo anko na Isiaka Mtoro, alivyo Anko Shamte,
Na Isiaka alivyo Uncle Shamte. Kwa hiyo yule wa zamani unamweka pembeni kwanza kwanza unacheki yule ana mtoto Imran ana mtoto, kwa maana yake anafukuzia mtoto mwingine kwa Sesi.
alivyo Isma. Imran.
Sasa ile siku akaja Juma Lokole aliweza kusema kwamba hivi katika mtu ambaye ameharibu siku yetu ya sherehe ya reception ya Esma ni Lukamba kutuletea huyu mwanamke ambaye sisi hatumjui sura yenyewe nini, unajua ile Juma Lokole maana yake hampendi huyu
Juma Lokole huyo alisema. Okay. Kumbe Juma Lokole anampenda mke mkubwa.
anampenda Sesi. Nani Shumimi ya Sesi ampendi.
Anampenda nani? Shu. Yeah, hampendi Sesi.
Ndio maana anasema kama ni katika mtu ambaye ametuchafua kwenye siku yetu ni Juma, ni huyu hapa Lukamba kutuletea huyu mwanamke ambaye mwanamke si ni nini, sura imekomaa, si ni vitu kama akamtukana.
Akamjui miguu kama nini, sura kama kinyago.
Ndio maana hapa amesema sijui ninunue shali kwa anatamani ile zali ile shali ile bifu alionalo kati ya Sesi na Shumimi, Juma Lokole alivae.
Alivae Zara Metali.
Ile alio la kwake alinunue amwandae mwanamke.
Alafu amnyoshe.
Sijui itakuwaje. Alafu hapa anaweza na huyu hapa Kasesi kanaweza kama kalikodi li Dr. Kumbuka lile ni moto. Lile ni moto. Ndani Mwijaku ameshanyosha mikono. Ni hatari sana ya mabifu. Ama ya wanawake bana ni hatari, changamoto sana. Sijui mimi itaishaje hii issue hii.
Huyu hapa anasema kwamba sasa akiandika hivyo ina maana kwamba mume wake alimula tigo. Basi na yeye atakuwa
Ni hatari mno.
lele. Manake kama mume wake Shu ambaye ni Lukamba alimula tigo yule. Manake hata yeye pia tabia hizo hizo pia hata kwake pia.
Wao anamgeukia anamwambia fanya hivi, sisi hatuongei.
Anasema kwamba Shu angenyamaza tu jamani, cause anamzalilisha sana mme wake. Akumbuke tu kuwa anavyofanya hivyo hamzalilishi Sesi, bali hata mume wake anayemgombania huyo anamzalilisha sana. Anasema kwamba ni bora angemfuata direct amchambe, asije akamchamba hapa Insta story. Hapo haya mambo jamani ni ya kuzalilishana, na zaidi anayezalilika ni mume.
Ni mume mnamvua Lukamba. Ndio maana
Lukamba bwana, Lukamba kumbe anaenda kinyume na maumbile.
jana unajua jana nilikuwa nasema kwamba
Lukamba anaenda kinyume na maumbile.
jana nilikuwa unaona sasa hapo yani watu ushaanza kufika mbali.
Hey.
Unajua jana nikaanza kufikiria kwamba unajua sometimes hivi tunaweza kusababisha hadi ukakosa hata kazi, mtu kafukuzwa hata kazi kwa sababu ya concentration, unakuwa na mawazo labda unakuwa na stress, unasema mimi ndoa yangu si poje, unaona. Sasa labda kwa mfano kuna event ya Diamond. Lukamba ataka akapige picha kwa Mondi, akampige picha. Wakati Lukamba mtandaoni pamechafuka kama hivi ilivyo sasa hivi.
Kwamba yeye ana.
Yani watu wameshamchafua, kuna ugomvi mtu na mke wake, mara kulogana.
Nini?
Yani huwezi kukaa sawa, watu huwezi kufanya kazi kwa ufasaha inavyotakiwa, kwa ufanisi.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Unaweza kuwa unafanya kazi yani uko na stress, unashangaa unapiga baada ya kumpiga Diamond picha, unaweza kupiga mtu mwingine, kwa maana tu unamfuata nyuma nyuma.
Unapiga mpolomo.
Kumbe Diamond umemwacha sehemu nyingine, umeona.
Kweli, kweli.
Kwa sometimes hivi hapa itakuwa vitu vya kusoma mapema, viweze kuisha. Unaweka sawa wake zako, umeona.
Kweli, kweli.
Kaa nao kwenye meza, ita familia yako wote, kama ni baba na mama, kama ni nani ndugu wa kina anko, waweke pale, mwashauri, mimi nimeamua kwa wake wawili, basi tunataka waishi katika misingi hii.
Kweli. Kweli.
Weka sheria yako wewe mwenyewe kama mwanaume, wewe ndio unaamua. Ukitaka unaweza kufukuza wote ukawa wanawake wengine tena wapya kabisa ambao hata hawajulikani hapa in town, umeona.
Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa Lukamba kidogo nitakuwa afikirie mara mbili mbili.
Kweli. Kweli. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.